Mwanamuziki kutoka nchini Tanzania Shilole, yeye ameamua kushare ujumbe kwa Watanzania wengine ambao wana ndoto za kutimiza malengo yao. Unafahamu sio rahisi kufikia malengo au kufikia ndoto zako. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo watu huwa vinawaface na sometimes huwa wanakata tamaa. Sasa Shilole yeye ana ujumbe kwa watu ambao wanaendelea kupambana, lakini pia anaonyesha watu kwamba kufanikiwa sio kitu chepesi, bali ni stage unapitia. Tulianza kumuona kwenye masuala ya muziki na baadaye tukasikia taarifa za yeye kufungua mgahawa wake. So hicho ni kitu kizuri sana. Sasa hivi ameshare picha pamoja na video za mwanzoni wakati anafungua mgahawa wake wa SHISHI Food. So ameposti picha ya juu, amesema before, lakini chini ni after. So akawa anatuonyesha namna ambavyo ameanza kutengeneza, na hii ni katika kuwapa moyo watu wengine ambao wanatamani kufikia malengo yao. Shilole akaandika baada ya kuposti hizo picha, akaandika, tuelewane, SHISHI Food haijabandikwa kwa kweli. It was the hustle which make me to be here. So if you are a real hustler, stay on the lane. One day you will be another person. Then akawa ameendelea kuandika akasema, it was hard but I would like to thank Allah and everybody who give me support. So huo ndio ujumbe wa Shilole kwa watu ambao wana hustle, wanatamani kutimiza ndoto zao. Anasema sio rahisi, na kama ambavyo umeziona hizo picha pamoja na video, namna ambavyo amekuwa akianzisha. Na ukweli inawezekana sasa hivi Shilole akawa huo mgao ukawa unamlipa zaidi, kwa sababu tunamuona muda mwingi sana anawekeza kwenye mgao wake, ukiachana na hata ishu zake za muziki na maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, mashabiki zake, kwamba vipi pengine anaweza kaachana muziki au ni nini. Lakini ukweli ni kwamba Shilole ni mwanamke ambaye anajituma sana na matunda yake tunayaona. Wewe unasemaje? Tuandikie kupitia Simulizi na Sauti Instagram, YouTube ni Simulizi na Sauti. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe ili uweze kupata taarifa nyingi zinazoendelea kutokea duniani.